Bonsoir, ça va? Ça va vous tous? Hiyo ni salamu ya jioni, na kwa muda ambao uko hapa Kinshasa sasa hivi ni takriban saa 11 na dakika 32. Kwa hiyo unaweza kuitumia salamu hiyo pale unapotaka kumsalimia mtu. La msingi na la muhimu zaidi, nyuma yangu ni kikosi cha Taifa Stars ambacho kiko katika uwanja wa Stade des Martyrs kufanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kufuzu AFCON Qualifiers 2024 ambao utafanyika kule Morocco. Uzuri ni kwamba mambo mengi yalikuwa hayana majibu, na kupitia clip hii inayoelezea kuelekea katika mechi ya kesho tumeweza kumuona Mbwana Ali Samatta ambaye wengi wao walitamani kujua yuko wapi. Kikubwa zaidi, mwalimu anaonekana kuwa na furaha namna ambavyo wachezaji wake wanadeliver kile ambacho amekuwa akikihitaji. Lakini hizi nyasi ambazo nazigusa hapa ndipo ambapo Taifa Stars watarindima kesho kuzitafuta alama tatu ambazo pengine huenda zikahakikisha na kuifanya safari ya Taifa Stars kuwa rahisi zaidi, kujikatia tiketi yake nyingine ya kufuzu kuelekea AFCON. Na kushoto kwangu ni magolikipa, namuona Foba Zuberi kutoka Azam FC, tunamuona Ali Salim kutoka Simba Sports Club, na kwa mbali kule wachezaji ni wengi sana. Tunamuona Lanto yuko pale, tunamuona Sadun, Kibu Dennis, wachezaji ni wengi sana. Na nichukue nafasi hii kukuomba wewe Mtanzania, ni wakati sahihi sasa kwenye dua zako za leo kuamkia kesho, uweze kuiombea Taifa Stars ili tuweze kupata matokeo ambayo yanaweza kutupa nafasi ya kujihakikishia tiketi ya kufuzu AFCON Qualifiers Morocco. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown Media kutoka Kinshasa. Kinshasa. Kikosi cha Taifa Stars kikifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Stade des Martyrs hapa Kinshasa. Jumla magolikipa wote watatu wanaonekana hapo wakiongozwa na Ali Salim, namuona pale Foba na mwalimu akiongoza mazoezi hayo. Lakini tukirejea pale kwa bench la ufundi, ukilitazama kwa ukaribu kabisa unaweza ukamuona kaimu kocha mkuu Hemed Morocco akiwa na wasaidizi wake pale, nikimuona Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa zamani wa Simba Sports Club, Simba Queens, Coastal Union. Yes, na kwa upande wa wachezaji, ingizo jipya kwa mara ya kwanza tunaenda kumshuhudia kama akipata nafasi, jezi namba 17, Selemani Mwalimu. Huyu ndo top scorer wa ligi kuu ya NBC na hii ni mara yake ya kwanza kutumikia timu ya taifa. Nini hasa ambacho mwalimu Hemed Morocco amekiona kwake na kuelekea katika mchezo wa kesho, pengine kile ambacho kilionekana kwake kinaweza kuwa delivered na kutoa matokeo chanya kwa upande wetu. Lakini Kibu Dennis amerejea katika kikosi cha Taifa Stars baada ya muda kupita. Captain Mbwana Ali Samatta naye amerejea katika kikosi cha Taifa Stars, na wachezaji wengine ambao wameongezwa na kwenye upande wa defensive, namuona Ame yuko pale, na sehemu ya ushambuliaji Sadun, kutokana na ubora wa aliouonesha katika ligi kuu ya NBC imempelekea kupata tiketi ya kuitwa katika timu ya taifa. Na sasa hivi ni mazoezi ya mwisho ya kuhakikisha kwamba mwili unakaa sawa, mwalimu anaweka strategy zake fresh na maandalizi ya mwisho mwisho hapo kuelekea katika mchezo wa kesho. Kama nilivyosema hapo awali, mchezo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 11 jioni, na katika kwetu kule Dar es Salaam itakuwa majira ya saa 1 usiku. So uwe karibu na Crown Media kwa ajili ya updates zote kuhusiana na mchezo huu ambao pengine huenda tiketi yetu ya kuelekea AFCON Morocco qualifiers itaanzia hapa kwa kupata matokeo ambayo yanaweza kutupa nafasi kubwa sana kama Tanzania kabla ya mchezo wa marudiano.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.